Hii hapa ni exclusive news kutoka hapa Kwetu TV. Tukwambie kwamba Zari the Boss Lady ameweza kuingia kwenye headlines mara baada ya kuonyesha video kupitia upande wa page yake ya Snapchat akionyesha namna gani ambavyo amekuwa na furaha kubwa mara baada ya kuweza kujifungua na kuwaleta watoto wapya duniani. Kumbuke kwamba Zari amefunga ndoa takribani mwaka wa 3 sasa na yule mume wake Shakib wakiwa huko South Africa, jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wakishangazwa nalo kwamba ni muda mrefu imekuwaje Zari the Boss Lady hajapata mtoto na Shakib. Ukiangalia Zari ni mama mtu mzima sasa hivi na ana watoto kadhaa. Ukiachana na watoto wawili aliokuwaga anao, na kuna wengine wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan ambao ameweza kuwapata akiwa na Diamond Platnumz. Sasa kwa huyu mume wake Shakib ambaye Zari ameweza kuwa naye kwa muda mrefu kidogo, watu walikuwa na matamanio makubwa sana kama mashabiki kuweza kuona Zari atapata lini mtoto mwingine, sababu ukiangalia wakina Tiffah na Nillan wameshakuwa wakubwa, wanahitaji wadogo zao. Sasa Zari yeye hakujibu sana, sababu siku hizi Zari amekuwa mtu mzima, sio mtu wa kujibizana jibizana mitandaoni, lakini sio mtu ule wa kupiga kelele. Yeye ameamua tu kuwa ana majibu ya vitendo. So Zari ameposti video fupi kwenye Snapchat yake na baada ya hapo hakuchukua muda mrefu akaja akaifuta. So baadhi ya wambea wa mjini wameinyaka hii na kuona namna gani ambavyo Zari ameweza kutunza siri yake kwa muda mrefu. Ni kipindi cha miezi kama 11 hivi ambavyo tumeweza kuona Zari alijitoa nje ya mitandao ya kijamii. Hakuwa mtu ambaye anaposti sana, akiposti ni mara moja moja tu, na alikuwa akiposti picha zake za zamani, tofauti na ambavyo tulivyokuwa tukisikia kwamba Zari ni mjamzito na muda wote ule anaweza akajifungua. Na rumors zilikuwa zikisambaa sana, mashabiki walikuwa wakishinda kwenye page ya Instagram ya Zari pamoja na kwenye kurasa zake zote ikiwemo Snapchat, Facebook na penginepo, kuangalia taarifa mara kwa mara kwamba ni kipi kinaendelea. Sasa bwana, mashabiki wamepata mshangao mkubwa sana. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakifikiri kwamba yaliyokuwa yakisemekana hayako sahihi, na wengine walikuwa wakiona kama ni trending tu za mitandaoni zinazojaribu kutengenezwa mara kwa mara, lakini katika hili Zari ameonyesha kwamba yuko very serious, hajaongopa wala hakuwa anatafuta kiki, bali ilikuwa ni jambo la kweli ambalo likisubiriwa kwa muda mrefu sana na hatimaye limeweza kuwekwa hadharani. Watu wote wameweza kushuhudia na kuona namna ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kuonesha ile hali yake kwamba alikuwa ni mjamzito kweli, na watu ambao walikuwa wakifikiri kwamba Zari anaongopa na kutafuta kiki, basi kwa safari hii Zari amewapiga bao na kuambia kwamba yuko very serious katika yale ambayo alikuwa akiyafanya. Sasa mimi sijajua ni kipi ambacho kinaendelea zaidi. Tuambie kwenye upande wa comments hapo, lakini sisi tutaendelea kukusogezea habari. Kwa ambaye tayari umeshajiunga nasi, hakikisha unagusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari moto moto kila siku.